TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa yasma'u wa yara, wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Ana haki ya kusifiwa Allah Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Mwenyezi Mungu ambaye alitupa neema nyingi, idadi yake hatuna sisi, hata hesabu hatutambui kwa neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, Allah ambaye amestawi katika arshi yake, anasikia, anaona. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, tukiwa tunamalizia malizia mlango ma yajibu ala almarid, tutasoma hadithi mbili tatu leo. An Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anna abahu qala fi maradhihi alladhi mata fihi, kutoka kwa Amir mtoto wa Sa'd ibn Abi Waqqas, hakika baba yake alisema katika magonjwa ambayo ndio yalikuwa ni sababu ya yeye kuondoka duniani, magonjwa ambayo alifia ndanimo, kifo chake kilipatikana ndani ya hayo magonjwa. Alisema hivi: alhidu li lahda, na kuombeni jamani, niwekee mwanandani, niwekee mwanandani. Lakini anawahusia wanaye, anawahusia watu wake wa karibu, niwekeni mwanandani nitakapokufa. Wakati wa kuzika mweke mwanandani. Mathalan hapa kwetu Burundi hatuwagi na mwanandani, tunakuwaga na shaku, tunakuwaga tuna kamferegi. Nadhani Kongo ndo niliwahi kuona mwanandani. Kongo na Rumonge na hata Gitega wanaweka mwanandani. Lakini sisi hatukupata bahati kwa sababu ardhi haitukubali. Kwa hiyo aliwaambia, anawahusia watu wake, alhidu li lahda, niwekeeni mwanandani nitakapokufa. Na hii inaonyesha ni dalili ya kwamba kule ambako walikuwa wanazikwa labda ardhi ilikuwa haiwakubali kupata mwanandani kiurahisi. Kwa hiyo akamwambia hata kama kuna usumbufu, lakini mjikusuru na mjitahidi mpaka mnizike katika mwanandani. Maana ukizikwa katika mwanandani si lazima pawekwe mbao. Mbao zinawekwa kwa sababu sisi hatuna mwanandani. Lakini fasi kama Kongo na nini huaga maiti wanaisogeza kabisa hamuioni, kisha ndio wanasukuma udongo. Si lazima ataweke mbao, hata majani hayahitajiki. Lakini sisi hapa kwetu ardhi haitukubali kwa sababu ni mchanga. Lakini tizameni, anahusia kwa sababu alijua makanatul wasiya, nafasi ya usia ndani ya dini yetu. Akawaambia watu wake, nifanyeni hivyo, wansibu li alayya aliban nasba, na mniwekee tofari, yani kwenye kichwa niwekeni tafari. Kisha akasema kama sunia bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akifa kuna wakati anawekewa tafari na kuna wakati anaandaliwa kakitu kama kamto kwenye udongo pale pale, lakini sio kila mtu mna haki ya kumwandalia hivyo, kwa sababu kuna wengine hata hapa duniani walikuwa hawalalii mito, kisha wewe unakwenda kumtengenezea mto na ilhali hakuwa na ulalia huyo mto. Ni kitu ambacho unakwenda kukifanya yeye hajakifanya wala hajakiomba. Hii ni hadithi imetoka kwa Amir mtoto wa Sadi ibn Abi Waqqas. Kisha sahaba mwingine an Abi Burda qal, Abi Burda amesema ausa Abu Musa radhiyallahu anhu hatta hina hadarat al-maut, hina hadarahu al-maut. Abu Musa Alihusia wakati kifo kinamnyemelea, kifo kinamfikia, alihusia akasema, idha ntalaqtum bijanazati fa asri'u fil mashi, jamani, wakati mnapeleka jeneza langu na kuombeni mwende haraka, na kuombeni mwende haraka. Maiti ikiwa haijaweka katika nafasi ya kubebewa inaitwa maiti, lakini ikiweka katika kile nafasi ambapo wanabebea huyu maiti makaburini inaitwa nini? Jeneza. Kwa hiyo huyu anasema mkibeba jeneza langu fa asri'u fil mashi, nendeni haraka. Ndio anawahusia. Wala tutbiuni bimijmar, na nakuombeni msinifuati na moto. Mijmar ni kila kitu ambacho kina moto, kila kitu ambacho kina uhusiano na moto msileti. Mbao ikiwa na msumari, kwa sababu msumari ulipita kwenye moto, msifanye hivyo. Sijui mabango ambayo yanawekwa juu ya kaburi kwa wale ambao wanafanya na haiswi, msifanye hivyo. Wala tajalanna ala lahdi shay'an yahulu baini wa baina turab, na msiweki katika mwanandani wangu kitu ambacho kitanizuia mimi nisifikiwi na udongo. Hapa mnapasikia vizuri? Ina maana kwa usia wa huyu jamaa, angelikuwa yuko Burundi tusingeweka mbao. Mmenielewa? Tusingeweka mbao. Msiweki katika kaburi langu mwanandani kitu ambacho kitaniziwia mimi nisifikiwi na udongo. Wala tajalanna ala qabri binaa, msiweki katika kaburi langu chochote ambacho kina alama ya kujengwa, yani msijengei kaburi langu. Wa ushidukum anni bari'un min kulli haliqa, na nakushahidisheni ya kuwa mimi niko mbali sana na kila ambaye ataleta kitu ambacho kitafufua ugomvi labda ambao tulikuwa nao. Halika, ugomvi ambao wanaweza kuwa walikuwa nao. Kisha akasema au saiqa, hao kuomboleza. Kuomboleza kuna aina mbili. Kuna kuomboleza ambako hakujuzu na kuna kuomboleza ambako kuna mipaka na kuna heshimu sheria. Ndio maana Hasani Mtume wakati anakufa alimuomboleza. Katika maneno yake alisema, bitaibata rasmun linnabii wa mahadu munirun wa qad tafu rusumu wa tamhadu biha hujuratun kana yanzil wastaha min Allahi nurun yastada'u wa yuqadu maalim lam tutmas ala al-ahdi ayuha ataha albila falayu minha tajaddadu. Alizungumza beiti zaidi ya 100 iko anamuomboleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa ritha. Mwisho kabisa alisema, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu, hakuna umma uliotangulia uliowahi kumpoteza mtu akawa bora kama jinsi leo tumempoteza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wasia una nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Kisha qalu, wakamuuliza waliokuwa wamemzunguka, wakamuuliza, samita fihi shay'an, hivi uliwahi kusikia chochote kuhusu hayo ambayo unayaomba? Kana kwamba wanamuuliza, je, hayo mambo ambayo unayaomba yana ushahidi? Akasema qala na'am, ndiyo, min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haya niliyatoa, niliyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuhusia kuna nafasi ile ile. Na wengi wanahisi kuwa kuhusia mtu anaweza akahusia tu ya dini na hata ya dunia pia unaweza ukahusia kazi na vingine na vingine, ili zipate kuboreka au zisififii wakati unaondoka dunia. Wiki iliyopita niliwazungumzia kuwa sahaba wa Mtume Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ni sahaba wa Mtume.
Bal nazala alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au fi baiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia katika nyumba yake Abu Ayyub al-Ansari huko Madina. Wakati anaingia Madina aliishi kwa Abu Ayyub al-Ansari burhati min zaman, nyakati fulani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anajua mafunzo mengi kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaenda kupigana vita kule Uturuki, alimuhusia kamanda wa Uislamu Auswa, alimuhusia kamanda wa Uislamu Yazida ibn Muawiya, Yazidi mtoto wa Muawiya, akamwambia in mitu, nikifa msiniziki huku kwa Uislamu, nizikeni kule upande wa makafiri. Walikuwa wamejiandaa kupigana vita, upande mmoja kuna makafiri na upande mwingine kuna Waislamu. Kwa hiyo akawaambia msiniziki huku kwa Waislamu, nizikeni kule kwa makafiri. Kweli asubuhi alifariki. Kisha kamanda wa jeshi la Waislamu akaamrisha wampeleke kule kwa makafiri. Wakachukua wanamume kadhaa wakapeleka maiti kule upande wa makafiri. Ndugu zangu, Kaisari Rumi alikuwa anatizama, ambaye ndiyo kiongozi wa makafiri, alikuwa anatizama hali halisi ya mambo. Akawauliza manaswara au aliliuliza jeshi lake, au wana nini, mbona utafikiri mtu anamzika? Wakamjibu amekufa mmoja katika Waislamu na amewahusia waje kumzika huku. Kaisari Rumi akashangazwa na jambo kama hili. Yaani sisi tunataka kuingia vitani, kisha huku wanakuja wanamzika mtu huku upande wetu, na wanajua vyema kuwa hatuna sheria yoyote ya amani inatukusanya sisi, hatuna. Akamwambia niitieni kiongozi wao. Wakamwita Yazid ibn Muawiya, akaja wakaongea na mwenzake, lakini vita haijaanza hapo. Wanaongea nini? Anamuuliza, vipi, mbona mmekuja kuzika huku? Akasema ndio, Auswana alituhusia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari, tumzike huku. Mnaona kuwa usia una nafasi. Aliwahusia wamzike upande mwingine. Waislamu anamjibu, alituhusia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi Waislamu tunatekeleza ibada kama hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuitekeleza, alituhusia tumzike huko. Ule mfalme Kaisari Rumi alicheka cheko ya kebehi, tahakuman wastihzaa, anamkebehi kiongozi mwenzake, akamwambia yamdahuna abaka bilbadah, wanamsifu babako kuwa alikuwa mwanasiasa mkubwa sana. Muawiya ni katika wanasiasa wakubwa wa Kiislamu. Ye mwenyewe anasema mimi tukigombea nywele haiwezi ikakatika, ukikokota mimi naikuachia na ukiregeza na mimi naileta tena. Muawiya ibn Abi Sufyan anasema wanamsifu baba yako kuwa alikuwa mwanasiasa mkubwa, lakini kumbe maskini, sio kila mzazi anazaa mtoto kama yeye. Ma in labithtum illa wa nukhrijuhu narmuhu alkilab, mkiondoka muda tu punde mmeshaondoka, mkiondoka sisi tutamtoa tuchukue tumpe mbwa zimle. Msikie maneno yake, mtakapoondoka sisi tutamchukua tumkabidhi mbwa zetu zimle. Sasa mmefanya nini sasa? Yazid ibn Abi Sufyan akamwambia, nilijua kama mnaweza mkafanya hivi. Akapa, uqsimu billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa yule ambaye mimi namtukuza wewe umtukuzi. Nadhani mnamjua anayeapiwa. Anamwambia huyu Mkristo huyu, anamwambia huyu Mnaswara, Muislamu anamwambia Mnaswara, uqsimu billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa yule ambaye unamtukuza wewe haumtukuzi. In fa'altumuhu, mtakapofanya hivyo kumchukua sahaba wa Mtume, mnamtoa mnampa mbwa zimle, La adanna nasraniyan fi jazirati al-arabi illa qataltuhu, na kwa pieni sintoacha Mkristo wote ambaye yuko Arabuni, nitamuua, nitamchinja. Anamwapia Mkristo wote Warabuni. Kwa ule wakati zilikuwa ni nchi nyingi, Saudia, Kuwait, Katari, Omani, Bahraini, hizo nchi zote bara la Kiarabu, hizo zote zilikuwa ziko katika utawala umoja. Sasa anamwambia Wakristo ni wengi kule, walikuwa wengi, ndo anamwambia sikiliza, huyo mmoja huyo mtachinja Wakristo wote ambao wanapatikana Warabuni. Mfalme wa Kaisari Rumi wakati alisikia hivyo akamwambia, wabil Masih, na hapa kwa jina la Yesu mtachunga hilo kaburi mpaka siku litapotea. Huu ni wakati wa mtu kusimama, iko serious. Sio kila wakati unakuwa mwepesi mwepesi. Kuna wakati unakuwa mwepesi, kuna wakati inalazimika uweke nguvu. Kaisari Rumi akasema, kwa jina la Yesu, na hapa kwa jina la Yesu mtachunga hilo kaburi mpaka siku litapotea. Na kaburi mpaka lipotee, mnajua linachukua muda zaidi ya miaka 30, kaburi linaweza kuwa lipo. Kwa anasema nitaliwekea jeshi nilichunge mpaka siku litapotea. Kwa nini? Masala hivi sasa ni masala shida. Maswali ya nini? Ni maswali ya mtu kutumia nguvu sasa. Lakini mahalu shahid ni kuwa sahaba wa Mtume alitoa usia na ukafatishwa ule usia. Kwa hiyo inafaa binadamu ausie katika maisha yake. Anasema mmoja Hudhaifa ambaye ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ana mitu fala tu'dhinu bi ahadan fa inni akhafu an yakuna na'yan wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anin na'i. Nikifa msimruhusu yoyote aniomboleze, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kuomboleza. Msimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu kuna utamaduni wa Kiarabu, hata Egypt ndo huyo utamaduni mpaka sasa upo. Mtu akifa ni lazima papatikane watu wenye kulia, hata kama sio katika familia yake, ionekane kuna uchungu. Hakuna kukaa kimya Egypt mtu umekufa eti wanakaa wamejikaza kaza, lazima paonekane watu wanalia. Kwa hiyo amezungumza Hudhaifa ibn al-Yamani kitu kama hicho. Na hapa ndipo tunakwenda mwisho kabisa wa mlango wetu wa nini? Wa ma yajibu ala almayiti, kile ambacho kinalazimika maiti akifanye, kile ambacho kinalazimika binadamu akifanye, wa huwa ala qaidi alhaya, wakati yuko hai. Kwa namba mbili, talqinu almuhtadir, kumlakinisha mtu ambaye yuko anavutia, yuko katika sakaratul mauti, kumpa talqin. Talqini ni kumwambia aseme na kumkumbusha vitu ambavyo anafaa kuvisema. Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani, Muhammad Nasiruddin al-Albani anasema fa idha hadarahu al-maut fa ala man indahu umur, kifo kikimnyemelea mmoja wenu, wale ambao wamemzunguka wanalazimika kufanya haya mambo. Ni yapi? Yani ukiwa na mgonjwa unamuona yuko vibaya, anakwenda kuelekea nafasi ambapo yushrifu ala al-maut, kifo kinamnyemelea. Cha kwanza kabisa, an yulaqinuhu shahada, kumkumbusha shahada, kumkumbusha la ilaha illa Allah. Mtume amesema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wafahamisheni, waambieni mauti wenu wao wakisema la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah inda al-mauti dakhala al-janna, yoyote neno lake la mwisho likiwa ni la ilaha illa Allah, wakati wa kufa kwake ataingia peponi. Neno hilo likiwa ni la mwisho, la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Na hili neno Waislamu, tizameni Mwenyezi Mungu jinsi anavo au hikma zake zilivyokuwa ni kubwa. Firaun aya al-maut, aliona kifo kabisa, yuko ndani ya bahari, kifo anakiona, lakini mnajua alisema neno gani? Alisema amantu bima amanat bihi banu Israil, Naamini kile ambacho walichoamini wana wa Israeli. Hivi kwa nini asingesema la ilaha illa Allah? Kwa nini? Kwa sababu qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa liyajri alayhi alqadar, yani qadari ya Mwenyezi Mungu ibaki inafanya kazi. Kila siku mimi huwaga najifikiria, hivi kwa nini Ibilisi haombi msamaha viishe? Ha? Hivi akiomba msamaha si anakwisha? Ulimwengu utafuta kuwa vizuri na mambo yote yatanyooka, hakuna shida. Lakini liyamdi qadarullah, ili qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iendelee. Wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu, hata kama atakuwa alifanya mengi kabla ya kifo chake, kabla ya hilo neno alifanya mengi, lakini ataingia peponi. Ndio maana Saddam Hussein mnamkumbuka, ni katika watu walitoka duniani, neno lao la mwisho walisema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasul. Akulimaliza hilo, akafika na ananyongwa Saddam Hussein. Lakini alikuwa na yake na aliuaga watu pia, sio kwamba hakuwa na makosa. Aliua watu, mnajua viongozi jinsi walivyo, aliua watu. Na pia alikuwa na mazuri kwa sababu aliwabana mashia, ukweli wa kuwabana. Hadithi inasema man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakaye kufa na anajua vyema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja ataingia peponi. Na hapa kuingia peponi Waislamu, imma yadkhulu aljannata, imma ingie peponi baada ya kuwa amepita motoni, inawezekana. Lakini hakuna Muislamu atakaga motoni milele. Ukiwa na madhambi utaanzia motoni, kisha utamalizia wapi? Peponi, maadamu uko Muislamu. Lakini ukifanya moja katika vitu ambavyo vinakutoa katika dini, basi fahamu ya kuwa utakaa motoni milele. Mathalan, useme la ilaha illa Allah na ilhali unaofanya ushirikina, utakaa tu motoni milele. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hatomsamehe yule aliyomshirikisha, atawasamehe wale ambao hawakufanya ushirikina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuuliza ayu dhanbin azam, dhambi kubwa ni ipi ya Rasulullah? Alijibu akasema ashirku billah an tajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumweka iko na msaidizi na ilhali yeye ndo kakuumba. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, atakaye kufa hamshirikishi Mwenyezi Mungu na jambo lolote atakwenda peponi, ataingia peponi. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika adhamul muhlikat, vitu ambavyo vinaangamiza kabisa. Ashirku billah, ushirikina. Hivyo ikawa jambo la kwanza kabisa tuwafanyie watu wetu ambao wanaumwa ni sisi kuambia waseme nini? La ilaha illa Allah, watamke la ilaha illa Allah. Idha hadartumul marid au almayyit faqulu khairan fa innal malaikata yu'minuna. Akhrajahu Muslim wal Bayhaqi. Mkihudhuria mtu yuko katika sakaratul mauti, mgonjwa au mtu amekufa, faqulu khaira, semeni mambo maneno mazuri, semeni maneno mazuri. Mtu mgonjwa semeni maneno mazuri, na hata kama atakuwa amekufa semeni maneno mazuri. Kwa nini? Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika wanaomba amin, wanasema amin, Mwenyezi Mungu wakubalie hawa kile ambacho mnachokisema nyie. Yakhulun, wanasema kwa sababu Madina palikuwa mtu anaitwa Imamu Darul Hijra, Imam Malik. Ni katika maimamu wane wakubwa wakubwa, Abu Hanifa na Malik na nani na Shafi na Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi majmain, na maimamu wote wa Kiislamu. Huyu imamu walimuitaga Imamu Darul Hijra, imamu wa Madina. Darul Hijra ni Madina, imamu wa Madina. Kwa nini? Imamu Siku moja lilijitokeza jambo Madina. Katika tarikhu tashrii wanazungumza sababu jambo lilijitokeza Madina. Jambo lipi lilijitokeza Madina? Imamu nafasi ambapo alikuwa anaishi hapo Madina, kanat hunaka mughassilatul mauta, kuna mwanamke yeye alikuwa na kazi ya kuosha maiti, ndio ikawa kazi yake, na walikuwa wanampa chochote kupitia hii kazi yake. Siku moja akaosha maiti. Huyu maiti alikuwa wa kike kwa sababu na huyu mama alikuwa ni mwanamke. Na sharti za kuosha maiti ni ngapi? Sharti za kuosha maiti ni ngapi ibadallah? An yakuna katuman amina, ni mbili. Lazima awe mwaminifu na awe mficha siri. Sharti za kuosha maiti ni ngapi? An yakuna aminan katuma, awe mwaminifu nawe hivi. Maana mwaminifu maana yake ni mcha Mungu. Ha? Awe mwaminifu wakati anakopa, wakati nini vitu vya watu, asi mtu alishagaiba katapeli watu na nini, ikawa hiyo ni shida sasa. Kwa hapa ni lazima mtizame watu ambao watakao waosha familia, waandaeni hivi sasa, nikifa mwanangu nioshe. Lakini hatufanyi. Sahaba wa Mtume Anas ibn Malik katika masahaba waliofariki dunia mwishoni mwishoni kabisa, waliotoka duniani mwishoni mwishoni, wa mwisho wa mwisho wa mwisho kabisa ni Abu Tufail ibn Amr, yeye ni kabla yake Anas ibn Malik. Uislamu aliwahi kuhusia, mimi nikifa kwa sababu masahaba walishaisha, naomba ambaye atakayeniosha awe Muhammad ibn Sirin. Alafu maskini siku amekufa Muhammad ibn Sirin alikuwa yuko jela, amefungwa, lakini kiongozi wa Uislamu kwa kusikia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia aoshwe na Muhammad ibn Sirin, alilazimika, alienda kumtoa Muhammad ibn Sirin jela, anamtoa aje kumuosha nani? Sahaba wa Mtume. Usia ni kitu kikubwa Uislamu, si tunakiona tu chepesi, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo huyu mwanamama alikuwa anaosha maiti. Siku moja akaosha maiti wa kike. Yuko anaosha maiti kawaida, maiti unamuosha fasi zote. Alipofika sehemu za siri, mkono unapita pale, akasema maneno. Sikilizeni maneno alisema: hadha alfarju kathiran ma zana bidhukuri rijal, hii sehemu ya siri hii imezini na nyuchi nyingi za wanaume. Hii sehemu ya siri imezini na nyuchi nyingi za wanaume. Faltasaqat yaduhu bijildatiha, mkono wake ukashikana ile nafasi, yani ukawa umekamata, umenasa, haukuweza kutoka. Akiinua na maiti yanamfuata, akitulia maiti yanatulia. Ikawa shida sasa. Watu wanakaa wanasubiria, mbona mwoshaji maiti hatoki? Wakimwambia vipi, mbona hautoki, umechelewa? Anamwambia subirini kidogo. Anajitahidi kuona kuwa mkono utafanya nini, utaondoka ile nafasi. Binadamu hao ni binadamu ndugu zangu. Kila akivuta mkono unagoma, akiachia maiti anatulia, akivuta maiti anakuja, mpaka watu wakachoka. Sasa zinarepa, vipi mama, una matatizo gani? Wanamwambia subirini. Anawasubirisha mpaka watu wakalazimika kuingia. Walivyoingia wakaukuta mkono ndo umenasa sasa, mkono umenasa. Hapa fatwa zinakuja, fatwa zinaingia, wasomi wanaingia. Wa fi lailati dhalma yuftakhadu albadr, usiku ukiwa mwingi, hapo ndipo mtajua neema ya Jesus, ya mwezi. Sasa wanatafuta wasomi, njooni huku kuna tatizo jamani. Wasomi wanaingia, kila msomi anasema mnaona, mimi naona tu huyu mkono tukukata. Walioingia wakaona Mkono ukatwe. Mkono ukatwe, mtu akatwe mkono kwa sababu ya maiti. Kundi lingine linasema hapa maiti ndo akatwe hiyo sehemu yake, sababu ameshakufa. Wengine wanambia hapana, Mtume amesema kasru adhmi almayiti ka kasrihi hayy, kukata mfupa wa maiti au kumkata maiti ni kama unamkata yuko hai. Tofauti, wanachuoni wanatofautiana. Tunakata mkono, hapana. Mtu mwenye yuko hai ni tofauti na mtu aliyokufa. Tumkate maiti, hapana, anasikia, anaumia. Wanachuoni wanakwenda wanatofautiana. Tofauti zimekwenda hivyo. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kipi? Mpaka akaingia Imamu Darul Hijra, Imam Maliki akaingia, wa huwa fi unfuani shababi, yuko na miaka 18, 17, bado kijana mbichi kabisa. Akaingia. Alivyoingia, fastasgharahu alqaumu, watu kidogo wakaona sasa kijana anafuata nini? Huyu kijana hapa anafuata nini? Lakini wenye kumjua akamwambia hapana, ni katika mashekhe wakubwa. Alivyoingia akamwambia, nakuombeni mnipishe, nyote tokeni nje kama inawezekana. Akawaomba. Wengine waliona kuwa haifai, wengine waliona kuwa inafaa, lakini walitoka. Walivyotoka, Imamu Darul Hijra akamuuliza ule mama, unaweza kuwa ulisema nini wewe? Hakuna chochote ulifaa? Mama akakataa. Akamwambia, niambie neno ambalo unaweza kuwa ulisema kwa huyu maiti. Mama akaona sasa nifanyeje? Lazima nimwambie, kwa sababu na mkono wenyewe ndio umenasa. Kisha choka, masaa yamekuwa mengi na vitisho vimeshaanza, ima kukata mkono au kukata nini, sehemu ya siri. Nifanyeje sasa? Acha niseme. Akamwambia Imamu Malik. Alimwambia nini? Akamwambia, mimi nilisema hadha alfarju kathiran ma zana bidhukuri rijal, hii sehemu ya siri imezini na nyuchi nyingi za wanamume. Hilo tu ndo nilisema. Akasema ndio maana. Akatoka nje. Alipotoka nje akamwambia, nitafutieni fimbo. Wakamtafutia fimbo. Akamwambia mama, kaa vizuri. Mungu anasema watakao watuhumu watu wapigwe 80 jalda, fimbo 80 za wenye kuwatuhumu walimwengu. Akaanza kumpiga fimbo 80. Zilipofika kwenye 80 mkono huo ukaachia. Mkono ulivyoachia, akamwambia sasa twendeni tukazike. Hapo ndipo wakasema kuanzia leo wewe unakuwa mufti wetu. Wakafika wanamuita Imamu Darul Hijra, Imamu wa Madina. Imamu wa Madina. Nini nataka kuzungumza? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha adartumul maridha, mkienda kwa mgonjwa au mmekuta mtu amekufa, jamani, faqulu khairan, semeni mazuri. Lakini mnaanzaga kupekua, mimi naona tu anaanza kuwa tu alikufa na ukimwi. Hamjawahi kusikia hivi? Hakuna mtu anakufaga hana ugonjwa. Ukigongwa anakwambia alikuwa nao na wenyewe pia. Sasa upate bahati mbaya ufe umekonda, hapo ndipo utawajua walimwengu. Kisha fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika wanasema amin kwa kile ambacho mnakizungumza. Kwa sisi kama sisi, jambo la pili linafaa sisi kuweko wakati watu watakuwa tumetembelea wagonjwa wetu au maiti zetu. Sawa? Tumeshamaliza kusema kuambia waseme la ilaha illa Allah, na pia tuzungumze maneno mazuri, waqulu linasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Wanasema walaysa talqinu dhikru shahada bihadrati almayyit wa tasmi'uha iya, bal huwa amruhu bi an yaqula khilafan lima yadhunnu al-ba'd, wa dalilu hadithu Anas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam عاد رجلا من الأنصار فقال يا خالي قل لا إله إلا الله، فقال أخال أم عم؟ فقال قل بل خال. قال فخير لي أن أقول لا إله إلا الله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم، فخير لي أن أقول لا إله إلا الله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ipo hadithi, na hapa wanazungumza mtu akitaka kufanya talqini, kumwambia maiti sema. Ukitaka kufanya, sio malengo kumwambia sema la ilaha illa Allah basi, sio malengo hayo tu, sio malengo tu hayo, bali na kumwamrisha pia, sio tu kuzungumza, na yeye kuamrishwa huyo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtembelea mtu katika maanswar, akasema ya khali, khali ni mjomba, mjomba, kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Faqala akhalun am am, akasema mimi ni khali wako au ni ami yako? Khali ni mjomba, ami ni baba mdogo au baba mkubwa. Faqala fakhairun li an aqul, fakhayyara li an aqul, akawa amenipa khiari niseme la ilaha illa Allah. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam na'am. Yani sikiliza, huyu ambaye alikuwa mgonjwa alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niseme la ilaha illa Allah. Mtume alimwambia sema la ilaha illa Allah, naye akamwambia ya Rasulullah niseme la ilaha illa Allah, akasema ndio. Lakini wakati alisema niseme la ilaha illa Allah hakuisema? Ha? Aliisema, lakini ndio lengo lile au ilitakiwa sasa aiseme? Yeye amenukulu. Amenukulu. Ni mfano matokeo ambayo yanatokea. Mtu umepewa ruhusa ya kumuoza binti, familia imekupa ruhusa, kisha unasema mimi fulani nimeidhinishwa na familia yangu kukuoza fulana binti fulana. Je, umekubali? Naye anasema je, nimekubali. Haujamuoza, kwa sababu wewe unanukulu kile ambacho walifanya nini, walikuidhinisha. Huyu sahaba alimwambia ya Rasulullah niseme la ilaha illa Allah. Alimsikia Mtume alimwambia sema la ilaha illa Allah, naye akamwambia ya Rasulullah niseme la ilaha illa Allah, akamwambia ndio, ndio akasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii dalili yatosha kuonesha kuwa talqini ni kitu muhimu sana kwa yule ambaye magonjwa yamemnyemelea. Kwa ndugu zangu, yote haya yanalazimika kutendeka wakati mtu anakuwa yuko katika sakaratul mauti. Waqala Husayn al-Ja'fi dakhaltu ala al-A'mash ana wa Za'idatun fi al-yawm alladhi mata fihi wal baytu mumtali'u min ar-rijal idh dakhala shaykhun faqala subhanallah tarawna ar-rajula wama huwa fihi wa laysa minkum ahadun yulqinuhu. Jaman, Husayn al-Ju'fi aliingia kwa Amash akakuta hiyo siku palikuwa watu wengi na nyumba imejaa. Kisha akaingia shekhe. Alivyoingia shekhe akasema utukufu ni wake Mwenyezi Mungu. Hivi jamani, mnamuona mtu yuko katika hiyo hali mnashindwa kumfanyia talqin? Yani yuko katika sakaratul mauti, kwa nini hamumkumbushi la ilaha illa Allah itaje? Faqala al-A'mash hakadha fa ashara bisababati yuharraka shafatayhi, akawa ameashiria. Kwa nini? Kwa kidole chake, kwa sababu alikuwa ameshafikia nafasi sauti tena haitoki. Akaashiria la ilaha illa Allah, kisha akatikisa midomo yake. Kisha ndugu zangu, wa amma qira'atu suratu Yasin indahu wa tawjihi nahwa alqibla falam yasihu fihi hadith. Ama kumsomea suratu Yasini maiti, hadithi yake sio sahihi, kwa kuwa ipo lakini sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, wako watu wakifisha baba zao mama zao wanawasomea suratu Yasin, lakini hii hadithi sio sahihi, ni dhaifu. Amesema Sheikh Albani amezungumza hayo. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilayha, bali Sa'id ibn al-Musayyib amechukizwa na haya mafunzo. Waqala alaysa almayyit imra'an musliman, hivi maiti si mtu muislam?
Maiti si ni Muislamu? Sasa kuna nini mpaka mngoje kumsomea Yasin? Lakini watu wanafanya kusomea maiti suratu Yasin, lakini hadithi sio sahihi. Na hapa ningependa kukumbusheni, sio kila chenye kuandikwa ni sahihi, sio kinachoandikwa ni sahihi, bali kuna kile kingine ambacho kimeandikwa ni dhaifu. وعن زرعة بن عبد الرحمن أنه شهد سعيد بن المسيب في مرضه وعنده أبو سلمة ابن عبد الرحمن فغشي على سعيد فأمر أبو سلمة أن يحول فراشه إلى الكعبة، فأفاق فقال: حولتم فراشي؟ فقالوا: نعم. فنظر إلى أبي سلمة فقال: أراه بعلمك؟ فقال: أنا أمرتهم. فأمر سعيد أن يعاد فراشه. Anasema kutoka kwa Zur'at ibn Abdurrahman ya kuwa aliingia kwa Saidi siku moja. Saidi katika maradhi yake mazito ya mwisho kabisa, katika sakaratul maut, ikawa amezimia. Saidi akawa amezimia, kisha akamwambia Abu Salama, akamwambia badilisheni kitanda chake kielekea Al-Kaaba. Mgonjwa alikuwa amezimia, Saidi yuko hai, yuko akili zake zinafanya kazi. Akamwambia badilisheni kitanda kiende kielekee Al-Kaaba. Wakabadili. Lakini mgonjwa alipoamka akamwambia hapana, kirejesheni vile vile. Mtu anaelekezwa kibla akiwa amekufa. Mtu anaelekezwa kibla akiwa amekufa, lakini akiwa yuko hai hapana. Mtume amesema qiblatukum ahya'an wa amwata, kibla chenu mko hai au mmekufa. Kwa maana hiyo mgonjwa haelekezwi kibla, lakini anayeelekezwa kibla huyo huyo mgonjwa la asili ana magonjwa mpaka magharibi, yuko katika hali yake ya kawaida, anafariki laisha, tunafanyaje? Tunamuelekeza kibla. La ba'sa wala ba'sa fi an yahdura almuslimu wafata alkafir liya'rida alislam alayhi, na si kosa mtu kuhudhuria kifo cha kafiri ikiwa kuwa anataka kumuonesha Uislamu, si kosa. Kafiri akiwa anakufa si kosa, kwa sababu hadithi ya Anasi anasema kana ghulamun yahudiyun yakhdimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famarida, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi anamfanyia kazi Mtume Muhammad akaumwa. Fa atahu an-nabiy yauduhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtembelea. Faqada ala ra'si, Mtume akakaa kwenye kichwa chake, pembezoni mwa kichwa chake. Faqala lahu aslim, silimu, akamwambia silimu. Fanadhara ila abi, kijana akamtazama baba yake. Wa huwa indahu, baba yake yuko pale. Yani kijana anaambiwa na Mtume silimu, kijana akamtazama baba yake. Alipomtazama baba yake, faqala lahu, baba akamwambia kijana wake, atyab al-Qasim, mtii Abul Qasim. Abul Qasim ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mtoto anaitwa Qasim. Atyab Abul Qasim, mtii Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Fa aslam, kijana akaslimu. Mtume fakharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul, Mtume akatoka anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, Mwenyezi Mungu ana haki ya kusifiwa yeye ambaye aliyomwokoa huyu kijana kutoka katika nini? Katika moto. Falamma mata qala sallu ala sahibikum, wakati alikufa Mtume alikuwa anawaambia msalieni kwa sababu ni Muislamu, msalieni kwa sababu ni Muislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii yatosha kabisa kuonesha, ikawa ni dalili ya kuonesha inajuzu Muislamu kuhudhuria kifo cha nani? Cha kafiri. Inajuzu Muislamu kuhudhuria kifo cha kafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihudhuria kijana wa Kiyahudi yuko katika sakaratul maut, kisha akawa anamwambia aseme nini?
Aseme la ilaha illa Allah, slimu, na alifanya hivyo akaslimu. Lakini leo makafiri wao kwa wao akifa tu au yuko katika sakaratul maut inakuwa shida, inakuwa shida. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimepeleka kijana wangu hospitali, yuko muurgence, wanamhudumia, pakaja na kijana mdogo sana maskini, lakini kala la sakarati maut, alikuwa katika sakaratul maut. Namwambia mama yake, mama akaanza kumuokopa, wallahi alkufru, ukafiri ni kitu kibaya sana. Wakati macho yanapanda juu, namwambia mama yake, tazama macho yanapanda juu, msogelee mwanao. Akakataa. Nikamsogelea ule mtoto akafariki, kisha nikawa nachukua yale macho na yarudisha chini, anashindwa. Naambia mama, sasa huyu si mtoto wako yeye. Ngondi na ngoja wafanyakazi wampeleke morgue. Nikamwambia morgue kufanya nini? Kesho si muende mumzike, si amekufa unaona? Au unaona haiwezekani? Nikamwambia mimi nitampeleka kwako, mimi nitampeleka hivi hivi, niko na gari nitampeleka hivi hivi. Nilikuwa nimemweka katika mapaja, nimemlea. Anashangaa, hawanashindwa kumgusi. Tumshukuru Mungu kwa Waislamu. Waislamu inajuzu kuhudhuria kifo cha kafiri kwa malengo. Ilikuwa ni message kwa ule mama mwenyewe, aliona maajabu. Hivi kweli unaweza kuvumilia? Mama ndo mwenye mtoto wake yalimshinda, mtoto kishafariki. Kwa kuna haja ya kumpindua nguo na nini na kumwandaa na kumweka sawa. Mikono ilikuwa haiko vizuri, kumlainisha mikono yake, anambia mlainishe, mshike, ni wa kawaida, pumzi tu ndio imeondoka. Alishindwa ule mama, mpaka watu masubiri wale wenye kumpeleka kwenye morgue walivyofika, alhamdulillah alishasafishwa na nini pale, tumemwekea nguo zingine, wakampeleka kule. Kaambia yalla, huko kesho siku ambayo mtakwenda kuzika mtajua. Lakini baadaye pia hata kesho kumzika alichukua muda maskini. Tumshukuru Mungu kutupa Uislamu. Waislamu, hadithi inaonesha kuwa inajuzu kuhudhuria mazishi ya nani? Inajuzu kuhudhuria kifo cha nani? Cha kafiri. Na wakati umehudhuria, jitahidi uweke message, uambie Uislamu nafasi yake, uwape mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana hiyo leo tumesoma, lazima tuambie la ilaha illa Allah. Kadhalika inafaa tuzungumze maneno mazuri, kisha wakati tutawafanyia talqin, tuwafanyie talqin, tuko tunazungumza sisi, kisha na wao wasikie, wazungumze la ilaha illa Allah. Na hivyo inajuzu kuhudhuria mazishi ya kafiri ma kifo wakati anafariki kafiri, na pia haijuzu kumsomea mtu suratu Yasin, haijuzu kumsomea mtu suratu Yasin. Naktafi bihadha, tutosheke na haya, thumma nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min sual?